Naitwa Henry Mahoo, ni mwenyekiti wa bodi ya uongozi Tume ya Umwagiliaji Taifa, na ziara ya leo tumekuja mradi wa Membe ambao unahusisha ujenzi wa bwawa pamoja na miundombinu mingine. Ujenzi unaendelea vizuri, lakini pia tumetembelea eneo la kupitishia maji ya ziada, kwa Kiingereza ni spillway. Ni kwamba bwawa likifikia level fulani ya maji, yale maji yanatakiwa yatoke na yasiharibu ukuta wa bwawa, kwa sababu hili bwawa limetengenezwa kwa udongo, kwa Kiingereza earth dam. Lakini pia tuko eneo ambapo shughuli za kutafuta udongo wa kujaza kwenye tuta unaendelea, na bahati nzuri tume imepata vifaa, mitambo. Kwa hiyo utakuta kwamba hapa tulipo mitambo inayotumika ni ya tume, kwa makubaliano kwamba mkandarasi atarudisha gharama za matumizi ya hii mitambo. Kazi ni nzuri na tunategemea baada ya muda mfupi ujenzi utaisha na wananchi wanaweza wakanufaika na huu mradi. Wakandarasi wanatakiwa wafuate makubaliano, lakini wakati mwingine panapotokea tatizo ni kwamba mkandarasi na mwenye kazi wanakaa pamoja, wanakubaliana ili kazi iweze kuendelea na kumaliza ile kazi kwa wakati unaotakiwa. Serikali imeiwezesha tume kuwa na mitambo, kitu ambacho kwa kweli tunafurahia na tunaisifu sana serikali yetu ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hii mitambo mkandarasi anaikodisha kutoka tume, kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu tuna uhakika kwamba kazi inayofanywa inafanywa kwenye bwawa ambalo ni miundombinu ambayo tume inasimamia, na pia tunapata kipato. Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu hii mitambo inatakiwa itengeneze pesa. Hizo pesa ziweze kusababisha kununua mitambo mingine hapo baadaye.
Naitwa Engineer Oswald Urassa, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Dodoma, lakini pia ni meneja wa mradi wa ujenzi wa mradi wa bwawa la Membe. Kwa ujumla ni kwamba ujenzi wa mradi unaendelea vizuri na kwa sasa ujenzi umefika 80%. Kwa sasa tunamalizia kazi maeneo mawili au matatu. Tunafanya ujenzi wa kwenye spillway. Kwa sasa tunaendelea na kazi za uchimbaji ambapo ukiangalia nyuma yangu utaona kuna mitambo. Lakini pia tunaendelea na kazi ya umaliziaji wa ujazaji wa tuta, ambayo hiyo ni kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu ni kazi ya protection, kwa maana ya kuweka zile riprap kwenye tuta la bwawa. Tunatarajia mradi huu utakamilika mwishoni mwa mwezi wa 8, tarehe 30 mwezi wa 8 ndipo mradi utakapokamilika. Na mara mradi utakapokamilika, lile lengo ambalo lilikusudiwa la kuhakikisha kunakuwa na maji ya uhakika katika eneo hili la Membe litakuwa limefikiwa, kwani upatikanaji wa maji ya uhakika utasaidia kuwasaidia wakulima wa Membe kufanya kilimo cha umwagiliaji ambacho ni kilimo cha uhakika, ambapo ukiangalia kwenye mpango wa awali ulikuwa ukamilike mapema zaidi. Hali hii ya uchelewaji imetokana na changamoto mbalimbali, hasa changamoto ya mvua hizi ambazo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilikuwa ikitupa taarifa mara kwa mara kwamba kuna mvua za juu ya wastani, na eneo letu la Membe tumepata athari hiyo. Ndio sababu hasa kubwa iliyorudisha ujenzi au ile kasi ya utekelezaji wa mradi ikarudi nyuma.